Hello, Future CDO hapa. Kuna kwenye klipu mbili tatu zilizopita tulikuwa tunaongelea kuhusu taratibu za usajili, vitu vinavyohitajika kwa ajili ya usajili wa vikundi. Nikawa nimewaambia kuna kipindi usajili ulikuwa unafanyika mtandaoni. Yaani kabla ya mtandao kwanza usajili ulikuwa unafanyika kwa kutumia hard copy ambazo zilikuwa zinapelekwa kwa afisa usajili kwenye manispaa ya wilaya au I mean manispaa au wilayani, tegemea na sehemu uliopo. Lakini baada ya muda wakabadilisha usajili ukawa unafanyika kwenye mtandao. Kuna website zilikuwa ilikuwepo ambapo huko mtu ulikuwa unaweza kusajili kikundi. Kwa hiyo wakati tunaongelea taratibu za usajili nikaambia sina uhakika sasa hivi, je, usajili bado unaendelea mtandaoni au wamerudi kwenye hard copy? Sasa nimesha confirm kwamba usajili sasa hizi unatumia hard copy. Kwa hiyo zile attachment zote ambazo tulikuwa tumezitaja kwenye kipindi tunazungumzia taratibu za usajili unatakiwa kuwa nazo hard copy. Unaenda kwa afisa usajili katika manispaa unayotoka, kama ni manispaa au ni wilaya unayotoka, unaenda kukutana na afisa usajili katika ambayo anapatikana katika ofisi ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kukamilisha hizo taratibu za usajili. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo nimeamua leo kuwapa mpendwa wenu Future CDO. Asanteni kwa kunisikiliza.